Mteja wewe. Wewe mteja. Hivi wewe nikukataze mara ngapi kulala kwenye uwanja wangu? Naongea na wewe, nikukataze mara ngapi kulala kwenye uwanja wangu? Hivi hapa si kila mtu amepanga chumba chake? Eh? Mimi hichi ni chumba changu na wewe kile ni chumba chako. Kwa nini usiende kulala kule kwako, uje kulala hapa kwangu? Wewe naona una mpango wa kuniibia sasa, eh? Kwa sababu hii ni zaidi ya mara ya tatu sasa. Nikitoka asubuhi na kukuta umelala hapa. Kwa nini usilale kwako? Wewe unavuta miunga yako, unakula mipombe yako mpaka unajisahau unalala uwanjani kwa mtu. Maana yake nini sasa? Hebu jitambue basi. Mimi sitaki. Sitorudia tena kukwambia hili neno. Leo iwe mara ya mwisho. Sitaki tena nikuone unalala hapa. Kalale kule kwako na sio kwangu. Nimemaliza. Sitaki.
Sufuria mbovu, pesa mbovu, machuma chuma, aluminium tunanunua. Sufuria mbovu tunanunua, pesa mbovu, machuma chuma, sufuria mbovu tunanunua, pesa mbovu, sufuria mbovu, machuma chuma, aluminium tunanunua. Sufuria mbovu, pesa mbovu, machuma chuma, aluminium tunanunua. Sufuria mbovu, pesa mbovu, machuma chuma, aluminium tunanunua. Kokota sio cha kuiba, alafu ile muni ndo naenda kushiba mbele kwa mbele.
Basi twende Ulaya jamani, tutafanya bure tu hivi vitu. Kula tu basi, hatutaki mshahara. Wewe.
Ah, za wapi mjumbe?
Nani? Wewe stand up hapo.
Mjumbe. Nganganga.
Nga.
Bwatamani.
Vipi?
Sema nini mjumbe?
90 labda.
Mimi nimekuja na mazaga ile mafinyo finyo manini mavyombo fulu madude yani ile sana. Ile na ubao afu ile na mzigo hapa nifanyie nipate madolari nini nkale.
Wewe una matatizo wewe? Wewe Mwakatobe una matatizo sana. Unajua tangu ulivyorudi kutoka huko Soba, mimi kama mjumbe nimeambia nikuangalie wewe kwa macho haya mawili. Tena nikuangalie nyendo zako zote. Sasa unatoka huko unakuja hapa bila haya, bila soni yoyote. Mjumbe, mimi hapa nina mazaga, mimi hapa nina mazaga. Kwa hiyo nataka ijulikane kwamba mimi nashirikiana na wewe. Hivi kesho na kesho kutwa watu wakija wakisema kwamba mimi nashirikiana na wewe, utaendeka katika fungu gani? Alafu wewe eti baada ya kwenda kuchukua vyombo vyako kuwauzia watu wengine huko, unakuja unamletea mjumbe. Sikia baba, mimi najiheshimu. Na kama najiheshimu nafuata misingi ya haki na msingi wa serikali. Naheshimika. Usilete mapalapala yako hapa, mapalakasto.
Fanya hivyo mjumbe, mimi na ubao. Wewe nipe tu mazaga au manini sana madolari maankala.
Hebu vyombo gani? Hea.
Umeona chenyewe hiyo.
Masufuria umeyapata wapi wewe?
Wewe hutakiwi kujua yani. Kuna watu wamelegea legea, wamelemaa, mimi nikajipindua sana nikabeba mamzigo. Chukua hayo hapo hayo. Hapo unampa mkeo nini anafungua tama ntilie na anafanya biashara. Sio anakaa ndani.
Sasa hebu sikia ngombe kitu kimoja. Unajua wizi sio mzuri eh? Wizi utakuja kukuua. Wizi utakuua. Ila mimi kama binadamu mjumbe naonea huruma wananchi wangu. Kwa huruma yangu mimi nitakupa shilingi 1000. Sitaki urudie tena hii tabia.
Ah? Fanya hivyo basi mimi.
Usirudie tena hii tabia kwa sababu hii itakuja kukupeleka pabaya, utakuja utachomwa moto wewe.
Hiyo haikuhusu.
Na kusaidia kwa sababu sipendi jinsi hivi ulivyo hivi wewe chakula huli. Kwa hiyo nakupa shilingi 1000 ukahangaike tena makoko huko. Maana nakuonea huruma tu. Hali yako hii zofoli hali. Mtu akikuangalia hivi na kuangalia cheki wembamba huu. Kama fito ya kujengea choo cha kilabuni. Nakupa na usije tena ukaleta vifaa hapa. Sawa eh?
Fanya hivyo kweli. Ile mtu anatakiwa ule nini unenepe.
Subiri hapa nikupe hela.
Fanya hivyo ndio maana tunakukubali mjumbe wetu. Sasa anaondoka na sendo mjumbe.
Nitoke tena uniuzie na hivi.
Amani tu.
Amani, amani wapi? Amani mtawa, kwani sikujui mimi wewe? Wewe dakika mbili mbele mpumbavu.
Da.
Njenje na kipala moto njenje. Tia nazi kunoga. Ai maungo yao naoga. Andi tati tati para para pa ba ba mduwapo njenje o njenje oyo njenje o njenje na kipala moto njenje tia nazi kunoga.
Oya mjumbe. Oya mjumbe.
Hey!
Oya.
Ah.
Da, naona fulu masongi manini majimbo yanile sana.
Eh. Vipi Mwakatobe?
Sema nini mjumbe? Ujue serikali wewe. Alafu wewe sheria ujue. Mimi sijataka kufanya jambo lolote, nikaona bora nikufuate wewe ujue.
Na umekuja umependeza sana leo.
Mimi kuna kitu kinanitatiza, kinaniuma roho ile sana tu.
Kitu gani kinakuuma moyoni ambacho kina meno na wewe unashindwa kurudishia kukiuma?
Mjumbe, kwa mfano wewe umeoa una mkeo. Alafu kuna jamaa tu kidudu mtu tu yani leo anakuja anakula mkeo. Pika pakua yani. Wewe ungejichukuliaje? Alafu mimi naona lile chezo. Mimi sinakuja tu nakuchana.
Hapo cha kwanza nachopenda kukwambia, sheria ipo. Na kama sheria ipo, lakini kwa upande wa mapenzi mara nyingi sana mapenzi huwa hayaingiliwi. Ndio maana hata ukienda polisi pale eti wewe uko na kesi ya mapenzi, mnaambia kamalizaneni huko huko mke na mume, kamalizaneni huko huko. Labda mtu amepasuliwa pale ndio itachukuliwa hatua kwa sababu huyu amepasuka ni kihaki za kibinadamu, kwa sababu umempiga mwenzako amepasuka, inabidi wewe utumikie sheria, utii sheria bila shuruti. Ni hivyo. Lakini kwenye masuala ya mapenzi, kwamba huyu anatembea na mke wa mtu au mke wa mtu anatembea na mume wa mtu, alafu wewe utoke pale uende ukamwambie mtu fulani, hapo unaonekana wewe ndo mbaya.
Ah?
Ehe, yani wewe ndo mbaya, wewe ndo chanzo cha kila kitu, kwa sababu ndio unaweza ukaenda kwa nia nzuri tu ukasema, lakini baadaye wenzako wakapatana maneno sasa, akaanza kujirorate, akajizungusha. Na unajua wanawake jinsi walivyo, unajua mapenzi jinsi yalivyo, vikachochewa vitu, ukaanza kuonekana wewe mbaya, ukaundiwa palatuni, ukachomwa moto, ukafa hata kwa wizi wa kijiko tu.
Ah?
Kumbe kile kile cha kwenda kumwambia mtu na huo uteja wako ndio unaonekana na sababu sasa. Au labda ulikuwa unataka kumuibia, ndio maana amekuja kutafuta hivyo vyanzo vya kuzungumza ujinga ambao unataka kuuzungumza sasa hivi. Ushaona bwana? Lakini kwa kukushauri, ukitaka kufuatilia vitu kama hivi lazima uwe na ushahidi uliothibitika. Unamfuata huyo jamaa lakini una ushahidi. Aidha Snapchat, Instagram, WhatsApp, picha, video. Tango, Imo, Badu.
Right? Sasa unachokitumia wewe kwenda kumwambia mtu bila kutumia sheria zinazotakiwa au bila kuwa na ushahidi, hilo litakuwa kosa. Na kwa maana hiyo nakwambia kwamba mapenzi hayaruhusiwi kuingilia. Baadaye utaonekana wewe ndo mbaya. Sijui unanipata?
Mimi ndo wanga kufuata wewe ujue intelijensia ujue.
Mimi ni mshauri kasoro saa. Yaani hata cheo nilichopewa hichi ni kwa sababu watu wanajua najua kuzungumza na watu vizuri na wanafanyia kazi mawazo yangu. So and you too just do a job this advice.
Hasa ngoja mimi nafanya ile maushahidi nini na yakusanya fresh tu na fresh afu namletea anaona. Basi mimi nalifanyia kazi hilo hapo hilo.
Sawa, njia yupo.
Haina kweli.
Usije tena ukanitia kwenye ushahidi mimi mjumbe wenu hapa.
Hilo mimi nalifanyia kazi mwanangu ile sana.
Sawa sawa, nifanyie kazi bwana.
Ehe baby, biashara inaendaje?
Hapo hapo simama.
Kiukweli baby, biashara inakwenda vizuri kama unavyoona, lakini kuna kijana mmoja nimemwongeza hapo, alafu si nilikwambia kwamba nimepata eneo jingine kule
Wow, pazuri.
pako poa, nataka nifungue biashara kama hii.
Yeah.
Njoo nikupange babu. Wewe njoo.
Nakuja baby, nakuja. Usijali. Haya. Unasemaje mteja, niambie.
Ona feli balia.
Unafeli nini?
Jeshimu basi yule mke wa mtu afu unakaa naye unazagazaga naye fulu mahaba, yani mahaba fulu chaji. So fresh wala nini mwanangu.
Unamaanisha nini?
Namaanisha nini wewe uone kinachoendelea? Jeshimu basi wewe mtu mzima.
Acha kufuatilia yasiyokuhusu na acha kufuatilia mambo ya watu. Umesikia mteja? Usifuatilie sana maisha ya watu, itakukosti. Sawa?
Yule mke wa mtu mwanangu, afu wewe mwenyewe unazingua unamchukua mke wa mtu yani unarukaruka naye tu. Goma la watu ile pale limekuwa ndani mtu anagaramia.
Ngoja nikwambie kitu kimoja wewe mteja. Katika maisha ogopa sana kufuatilia kitu usichokijua. Usifuatilie maisha ya watu, wala hayakuhusu. Alafu una ukaribu na mimi, nashangaa ungekuwa unajitambua wewe ungeacha kula unga. Kula unga wa sembe, usile unga huo ambao unakufanya uwe teja. Husaminiki katika maisha yako. Wewe ni mwizi tu kibaka. Kwa hiyo huwezi kunishauri chochote. Sawa?
Jiangalie mwanangu.
Nijiangalie mara ngapi?
Ndio mnakuwa ukamwe yani ile mnajisahau. Sawa, sio fresh wala nini.
Ehe baby, huyo alikuwa anakuambia nini?
Baby achana naye, yule ni mteja, alikuwa ananiomba hela akavutie unga, nimemkataza, nimemkatalia, ndio maana maneno mengi alikuwa anaongea yale. Sawa?
Sawa.
Wala usijali. Sasa nakuletea chakula chako.
Sawa, haina shida.
Ha?
Sawa. Bye. Baadaye.
Acha wewe, wewe mtoto wewe. Mtoto ni mzuri wewe. Eh?
Baba watoto vipi?
Umetoka wapi sasa hivi?
Si nimetoka saluni.
Saluni ndo muda wote huu, si ndio? Hivi unajua mimi nimefika hapa tangu muda gani? Ama unafahamu ni masaa mangapi nimekaa hapa nje na kusubiria wewe?
Yaani mume wangu, sikia nikwambie. Nimefika saluni nimekuta yani kuna watu hivi, kuna foleni. Nikasema hebu ngoja nisubiri labda foleni, lakini nimeona muda unazidi kwenda nikaona nirudi tu.
Hivyo tabia ya uongo umeanza lini? Kwa sababu unachokiongea hapo unaona kabisa ni uongo mtupu. Umekwenda saluni, umefika saluni umekuta kuna foleni, umeshindwa kurudi muda ule ule ulivyokuta foleni, si ndio? Ila ukaona ukae upige story.
Wewe kuna sehemu zako utakuwa unapitia wewe.
Mume wangu, ina maana uniamini?
Sawa, sasa unakwenda saluni. Hivi umeshindwa kujiongeza kwamba uache funguo hata kwenye madumu. Unatoka na funguo unategemea mimi nirudi kwao nikae hapa nje masaa yote nipigwe na jua, si ndivyo?
Mume wangu, mimi sikutegemea kama nitachelewa. Nilijua naenda tu na kurudi, lakini nimekuta kuna foleni.
Sawa, umekuta kuna foleni basi ungenitumia hata message na kupigia simu yako haupokei simu. Simu iko wapi?
Simu ipo ndani kwenye chaji. Hata hivyo mume wangu akijaribika kitu, nimeona niache kusuka, nirudi nikuwahi.
Lete funguo.
Oya ticha. Tena bora yani leo afadhali umewahi ticha ujue. Oya. Ujue ticha leo umewahi afadhali ujue. Mimi na dukuduku langu, mimi na mafinyo finyo na mafindo findo ujue.
Hivi wewe tabia kunifuata shule imeanza lini? Ha? Au nafikiri nimefurahishwa na tendo lako la kunifuata shuleni, si ndio? Hivi unajua mtoto mjinga sana huyu. Yaani alichokifanya leo mama yangu mzazi sijaamini. Yaani amekuja shuleni mbele ya wanafunzi, amewaacha watu wote wananishangaa mimi naanzaje kuona mahusiano na uteja. Wewe, narudia tena kukwambia, sitaki mazoea na wewe. Na unaponiona mimi jaribu kukaa mbali kabisa, yani kaa mbali, usinisogelee. Kwanza unachokitafuta kwangu nini? Au unataka kunipola? Eh? Unataka kunipola, si ndio?
Babu, mimi nilikufuata ofisini kwako, mimi nilikuwa na dukuduku ujue, mimi nilikuwa na jambo ujue, nilikuwa nataka tutete kidogo.
Mume wangu, huyu hata sikupe shida. Huyu akishavutaga mibangi yake huyu, mibangi yake ndio inampeleka puta.
Huyu mjinga sana huyu. Naomba nisikilize tena kwa makini. Ninachokiongea leo hutokuja kunisikia tena nikikirudia. Sitaki ukaribu na wewe. Na wala hayo mazoea unayoyatafuta na mimi siyataki. Mimi na akili zangu timamu siwezi kuwa na mazoea na teja. Wewe kakae huko na ujinga jinga zako ndo mvute unga mle unga, hao ndo rafiki zako na sio mimi. Na kama ukiendelea kunifuatilia basi nitatoa taarifa polisi wakukamate. Mjinga wewe.
Mume wangu, huyu hata sikuumize kichwa. Alafu wewe unajifanya unanifuatilia, eh? Endelea kunifuatilia. Unachokitafuta utakipata. Wewe ni teja na utabaki kwa teja. Hakuna mtu atakaye kuamini hata siku moja. Kavute unga wako.
Hii hata sikia mumeo akiingia kwenye 18 mimi ile na mwaga mkeka na mwaga yote na mchana na mwaga unga tu.
Ile.
Kwani vipi? Kwani bei gani? Ka vipi barida tu? Mimi namuelezea tu. We vipi? Unaleta mambo nani au kama ukamu ile ya loso. Mimi na mchana kila kitu. So fresh.
Ukitaka kufuatilia vitu kama hivi lazima uwe na ushahidi uliothibitika. Unamfuata huyo jamaa lakini una ushahidi. Aidha Snapchat, Instagram, WhatsApp, picha, video. Tango, Imo, Badoo. Right?
Kwamba boa yani.
Hamna, sio kubaya, ni mazingira tu ya kifahari nini.
Wewe angalia.
Hii ni miti tu ya maembe, isikutishe sana.
Ya. Kwa mipori yote hii mazingira ya kifahari wapi bana?
Hamna, hii ni maeneo ya watu,
Kubaya sana yani kiasi kwamba kufurahishi mipori. Ah, kubaya sana bana. Inabidi uhame huku bana. Ndio.
sio pabaya.
Mbona nichukue simu yangu afu unaangalia vipi?
Hi, yaani wewe mwanaume mzima unachukuliwa simu na achiwa mimi.
I say.
Hi, kimbiza wewe, unachukuliaje simu unabaki tu hapa umesimama?
Asa mambo gani? Say.
Hi.
Karibu. Karibu.
Asante, mambo.
Safi, habari yako?
Salama. Sijui Sheila nimemkuta.
Sheila ametoka, amekwenda kwa shangazi yake. Karibu.
Asante. Naitwa Bite na rafiki yake na Sheila. Nimetoka safari Zanzibar, kuna viperfume hapa na video nilikuwa nimemletea, lakini kila ningepiga simu yake haipatikani.
Unapiga namba ipi?
Hii hapa 75 mwisho.
Hiyo alibadilisha. Hiyo alibadilisha. Sasa hivi ana namba nyingine mpya. Labda nikutajie.
Ah, sawa.
0652 39 39 tena 60 mwisho.
Aha. Ah, asante.
Hapo. Yaani hiyo ukimpigia full time, hata sasa hizi nafikiri utampata.
Aya. Asante.
Karibu sana.
Mimi kwambia mwanangu mkeo anakusaliti afu ile uka unabisha. Sasa ushahidi manini hiya nimeyajaza kama yote.
Sikiliza, sikiliza nikwambie.
Sana ngoja kaitaji afu ile fuluma kila kitu ninajaa chaji kama yote yani.
Alafu nasikia? Mwambie mamako alete ile 3000 ile. Muda uzidi kwenda, vitu vinaisha dukani hapa.
Oa.
Ah.
Huyo mtoto deo.
Muone wewe upo.
Shwari.
Kama kawa niambie.
Kama kawaida mwanangu.
Ehe, kipange.
Sema nini mwanangu?
Ehe.
Kidogoli hichi hapa ile fulu mapawa machaji nini sana.
Umetoa wapi tena hii?
Mimi kuhusu vidogoli mimi kama vyote yani.
Oh, babu hii halali. Usije ukaleta vitu vya wizi hapa, maana uchelewe kuja na polisi.
Hiyo halali mwanangu, mimi siwezi nikaribu kitaa. Mimi mwenyewe mzawa hii afu niharibu kitaa ili iweje?
Sema safi mwanangu, wewe nakuelewa.
Wewe teja wewe uharibu kitaa.
Hiyo.
Poa basi mwanangu, masaa mawili tuje kuchukua hapa.
Na freshi.
Poa poa.
Baridi mwanangu, fanya hivyo sasa. Kulu masinondo. Baridi mwanangu.
Halo. Mimi Bita, uko wapi? Achana na mimi nimerudi saa ngapi au nimerudi lini? Naomba njoo tuonane sasa hivi. Sasa hivi, yani nataka tuonane sasa hivi. Nikikata tu simu wewe ushaonana na mimi. Utakuja kujua huku huku. Hapo. Wewe, mimi nipo kwenye kona ya pili, mtaa kwanza kabisa.
Ehe, shoga yangu umerudi lini?
Hilo hata sio la muhimu. La muhimu ni lile ambalo nimefanya nikupigie simu.
Ehe.
Shoga yangu, nimetoka zangu safari. Nikasema nina vijora hivi na vipafyumu, nimpelekee shoga yangu akaniungishe mguu huo mpaka kwako. Nikakutana na shemeji. Shemeji katika kumuuliza akaniambia wewe haupo.
Ni kweli.
Umetoka.
Kweli.
Sikutaka hata mambo mengi. Mimi huyo akati natoka shogangu pale nyumbani kwako kaja sijui ni teja yule. Ikabidi nibane kidogo chobingo niangalie nini kinachoendelea. Maneno aliyokuwa anaongea pale shogangu hata kusema nashindwa. Kwanza umetoka wapi?
Mimi nimetoka huko kwenye mishe zangu shosti.
Hujatoka kudanga kweli wewe?
Amna bana, hebu niambie kwanza.
Basi shogangu yule teja maneno aliyokuwa anaongea inavyoonekana kuna kitu umefanya. Na alikuwa anamsisitiza mume wako kwamba ushahidi anao kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwenye simu shogangu.
Wewe.
Basi shogangu nikwambie, hebu niambie ukweli, hujatoka kudanga wewe?
Shoga yangu sikia nikwambie. Mimi ni leo nilikuwa na kibwana cha nje. Nilikuwa naenda kuonana nacho loji shoga.
Shoga umeharibu. Asa kwa taarifa yako, inavyoonekana ule teja kakufuatilia ulipotoka mpaka huko ulikofika. Na ushahidi anao.
Wewe.
Niliposikia vile ndugu yangu, ulifikiri nilitaka kuondoka? Kutoka mimi sikukubali shoga yangu, si unanijua? Mradi tu nikuokole ndoa yako, nimejiongeza mtoto wa kike. Akitoa mguu na mimi nimeweka. Akikata kona na mimi nipo. Mpaka kaishia pale kuna duka fulani hivi ndo nikamuona pale. Simu ndo ilipo mama. Kwa hiyo mguu wako mguu wangu twende. Upo.
Basi shoga yangu bila kuchelewa naomba twende. Yaani twende bila kuchelewa. Ninavyomjua yule teja, ninavyomjua. Hey.
Shoga yangu na ufanyaje simu
Shoga mbona nimekoma?
Sasa.
Baby we, mambo.
Nani bibi wako wewe? Wewe mke wa mtu.
Wewe naye acha mambo yako.
Kaka mambo.
Poa vipi?
Safi.
Niambie.
Baby yangu leo naona uko smart.
Taratibu bwana hilo jina.
Wewe naye unajishauri.
Niite tu jina langu la kawaida basi.
Haya basi sikia nikwambie leo. Hapa si tuna shida. Umemwona huyu shoga yangu? Huyu shoga yangu ana shida. Tunaomba tuazime simu yako mara moja tupige.
Si unajua mimi simu yangu nishapoteza. Halafu na hapa ndani humo nina simu moja tu ya mteja. Sasa hapo nakusaidiaje?
Tuazime hiyo hiyo. Hiyo hiyo tuazime. Hiyo hiyo. Mara moja tu.
Yaani kakaangu mimi nimetoka mbali huko na simu mimi sina. Tazima dakika hii moja.
Dakika moja tu.
Naweka line napiga afu tunakurudishia. Jaribu kuwa na utu.
Basi mara moja, yaani mara moja tu.
Mara moja tu Deo. Mimi na wewe tena? Ah, Deo Mchaga we.
Kwambia dakika moja tu. Haya bwana, fasta basi simu yenyewe ya
Hata usijali, twende.
Mara moja tu kaka.
Mara moja tu.
mteja tu.
Haya, naweka line mara moja tu dakika moja.
Haya.
Nenda upande wa message kwanza.
Shoga yangu message hamna chochote. Hamna chochote kwenye message.
Video, nenda kwenye video. Faster faster hiyo play play hapo hiyo.
Haya shoga. Mungu wangu. Mama. Mungu wangu.
Wewe. Hivi kweli unafanya mambo kama haya? Mume wako angeona ingekuwaje?
Hebu ngoja nipeleke mbele.
Mungu wangu we Najma wewe.
Mungu wangu.
Hebu futa sasa.
Ngoja nifute, nafuta zote. Yaani zote nafuta, siache hata moja. Siache hata moja.
Mambo mengine ufanyie huko shoga yangu.
Shoga yangu ndio hivyo, sasa ndio imetokea.
Futa, haya futa sasa haraka haraka hapo. Sasa mume wako angeona mambo kama haya wewe. Kwani usifanyie huko, unafanyia hapa hapa. Hebu malizia kufuta zote, tusiache hata moja.
Shoga yangu. Nishafuta zote, nishafuta, hamna chochote hapa.
Hata moja.
Hamna chochote, hamna chochote. Yaani hapa nishafuta.
Shoga.
Na hapa nimemkomesha.
Sijui ungelinywa na nani wewe.
Hata sielewi ningekuwa mgeni wa nani shoga yangu. Ila shoga yangu nakushukuru. Tena nashukuru sana. Maana mimi hata sijui ningekuwa wapi sasa hivi.
Mshukuru na Mungu wako.
Asante. Asante, tunashukuru Mungu akubariki.
Asante mwa kakangu.
Aya, sijali bwana.
Mimi na wewe tena baby. Mimi na wewe tushindani.
Hilo jina bwana, hilo jina.
Bwana nawe sina kutania, wewe naye hujui utani.
Hapo sawa, hapo.
Basi kama ninavyokuambia huyu ndo shoga yangu. Siku sijakaja hapa ukamshangaa. Wewe unamuongeza ongeza vimchele visukari huko.
Asijali, mafuta taa yapo pale.
Mimi na wewe tena baby. Bye.
Bwana wewe. Haya bwana. Karibu tena. Kazi yangu ya dukani. Na niwe kama tatani. Oh.
Ulikwenda wapi leo?
Jamani mume wangu. Si kwaga naenda kwa shangazi au?
Kwa shangazi. Kwa shangazi ndo masaa yote, mbona umekaa sana?
Sasa mume wangu, si unajua tena kwa shangazi lazima nikaekae nipige naye story.
Kwa shangazi mnaongea, lazima uchelewe kidogo. Alafu kwa nini nilikuwa nakupigia simu yako ikawa haipatikani?
Lakini mume wangu si nilikuaga.
Hata kama uliaga ndio ukae masaa yote.
Yaani kumbe simu ilijiweka silence bila mimi kujua. Nimekuta miss call zako kibao.
Wow. Sawa. Lakini vipi kama nitagundua kuwa jambo unaloniambia ni la uongo? Nikufanye nini?
Baba watoto. Ina maana tuaminiane?
Sina maana ya kwamba hatuaminiani, lakini najaribu tu kutaka kujua kwamba endapo nikigundua kuwa unaloniambia ni jambo la uongo, nikufanye kitu gani?
Ila mume wangu, mimi ni mkweli kwako siku zote. Kama una mashaka na mimi, wewe fanya tu uchunguzi wako unajua, lakini elewa hivyo nilikuwa kwa shangazi. Sasa kama uniamini,
Sawa. Karibu. Ila endapo nitagundua kuwa kuna uongo wowote ndani ya hili ambalo unaniambia, basi utanitambua. Nakuja.
We teacher, oya teacher.
Vipi?
Kidogoli hichi hapa hichi kishaja chaji nini full chaji. Asa angalia mwenyewe yani full maushahidi humo hiya hiya.
Hebu leta hiyo simu.
Kidogoli hicho hapo angalia mapicha picha hayo. Umeona mapicha picha hayo? Mimi nakwambiaga mkeo anakusaliti, umeona mapicha picha hayo. Huyo ndo mkeo anakusaliti afone amini wala nini. Umeona sasa mapicha hayo hapo.
Hizo picha ziko folder gani hapa?
Angalia hapo kwenye mgalali huo, mgalali huo, mgalali huo hapo. Ndo unaona mapicha picha kama yote. Mavideo video nini kama yote, yani maudambwi udambwi.
Hebu shika simu yako.
Eh?
Shika simu. Hivyo una akili timamu kichwani mwako? Naona sasa unaanza kuvuka mipaka na kufika mahali pasipokuhusu, si ndio? Hizo picha ziko wapi sasa? Kuna picha humo? Au kuna video gani sasa humo ambayo umeileta? Naona unataka kunigombanisha mimi na familia yangu, eh? Au unataka kuharibu mahusiano yangu? Hivi unakitambua kitu unachokiongea? Naongea na wewe unaujua uchungu wa mke. Sikiliza nikwambie. Sitaki mazoea na wewe. Kama hii ndo mbinu mpya ambayo umekuja kuitumia ili kuwa karibu na mimi, sasa naona umeanza kuvuka mipaka kabisa. Sitaki. Wewe mwanaume unakuwaje na tabia za kike? Eh? Unakuwaje na tabia za hizo, tabia za kike hizo?
Unafuatilia maisha yangu mpaka saizi unataka kuharibu familia yangu. Unakuja unaniambia mke wangu ananisaliti. Halafu hauna ushahidi wowote. Yaani umekuja na masimu hilo halina video, halina picha, halafu unaniambia sikiliza nikwambie. Sitaki ujinga wako. Toka. Na hii ndio iwe mara ya mwisho. Sitaki tena nikuone unavuka hii sehemu kuingia hapo. Wewe kwako ni kule, ishia kule. Sitaki nikuone. Na endapo utarudia, basi nitatoa taarifa, nitakupeleka sehemu ambayo hujawahi kupelekwa. Jinga. Toka bwana kwanza hapa.
Picha zitakuwa zimefutika zenyewe picha hizi.
Ah, tembea bwana. Na sikiliza nikwambie wewe, mjinga mmoja, sitaki nikuone tena hapa. Mwanaume mzima unakuwa mbea. Mimi nilikuwa najua nyinyi wavuta bangi at least basi mnaweza mkawa mna tabia za kiume. Mwanamke, mwanaume unakuwa na tabia za kike. Nini maana yake sasa? Narudia tena, sitaki. Sitaki uje hapa ndani. Sitaki tena uje nyumbani kwangu, mjinga wewe. Kuna watu wengine sijui wakoje.
Ah, naona sasa hivi umeanza kudili na mateja, si ndio?
Hapana, sio kwamba nadili na mateja bwana.
Ila ni nini?
Kuna jambo tu alikuwa ameniambia kuwa anataka kunieleza, lakini mwisho wa siku nilichokuja kugundua kwamba yule teja ni mfitinishaji sana na hana malengo mazuri kabisa na mapenzi yetu. Yaani hivi ninavyokuambia, sitaki nimuone hata anakanyaga hapo nje. Sitaki.
Yaani mume wangu unanishangaza sana. Yaani unanishangaza sana. Ina maana unavyoniuliza maswali, sijui ulikuwa wapi, sijui unanidanganya nini. Kumbe unamsikiliza huyu kichaa huyu.
No. Sio kwamba naongea na huyo chizi. Mimi nilikuwa sina maana mbaya. Nilikuwa tu nimejaribu kumsikiliza, lakini naomba nisamehe kama nimekosea. Sioni sababu ya mimi na wewe kuanza kugombana bwana hapa.
Ah, sawa.
Tunagombania nini sasa?
Ehe, mume wangu nikupikie nini leo?
Hilo ndo jambo losahau. Leo nipikie pilau na nyama hivi.
Pilau na nini? Na unavyopenda nyama sasa. Haya, usijali.
Alafu hivi wale walinzi walikuja kweli kuchukua hela yao ya ulinzi shirikishi hapa?
Kiukweli sijawaona.
Wakija wape hela yote miezi miwili, kwa sababu hawachelewi kukusimamisha wale. Wakikukuta njiani huko na mambo yako wanakwambia wewe baba hujalipa hela ya ulinzi. Nakuja.
Haya.
Wewe mtoto dewe. Oya wewe.
Oa.
Hem, njoo huku.
Vipi kwani?
Mwanangu nitakupiga na mzani huo, njoo huku.
Wasikuelewi.
Njoo mwanangu, mimi nitachukua unga huo nichanganye na sukari, afu unione mimi mtu mbaya. Njoo. Wewe unanielewa vizuri. Mimi michezo mafia mimi naijua, mimi mwenyewe mtu mbaya.
Vipi sasa kwani?
Wewe unaita swaga gani hizo za kiboya hizo? Mimi nakupa kidogoli hichi hapa hichi, unakitekenya tekenya, unachezea. Umefuta mavideo yote, mapicha yote.
Sasa mimi nimeshika wapi ndugu yangu simu yako? Umekuja umeomba uweke simu chaji. Nimekuwekea simu chaji, umekuja kuchukua, umeondoka. Sasa hivi unaniambia nimetekenya, nimetekenya nini tena?
Hivyo unanijua, unasikia wewe boya.
Sasa ndugu yangu mimi nitakuelewaje hapo?
Mimi swaga kama hizo sizipendi. Wewe angalia mamipicha yote hapo, video nini hamna. Unaletea swaga gani hizo hapo hizo?
Sasa ndugu yangu mimi sijashika simu yako.
Mwanangu sikia nikwambie, mimi mtu mbaya, mimi mtu mbaya kuliko watu wote.
Tulia basi ndugu yangu, tulia tuongee.
Mimi naweza nikakupiga mpaka nitakupiga ngumi kila ukikumbuka unaikwepa maishani mwako.
Tulia basi.
Nipe video zangu bora, mimi sio mtu mzuri ujue.
Sasa ndugu yangu, tulia basi tuongee hapa sehemu ya biashara. Tulia basi.
Hakuna cha kuongea, mimi umeniaibisha, umefuta mavideo yote kwenye kidogoli hichi, inakuwaje sasa?
Basi niachie kwanza, niachie basi, ngoja basi tuongee, niachie kwanza, niachie kwanza, nitakwambia.
Afu watoto wa kitaa mnakuwa tunawaona nyinyi hapo mnatuletea mambo ya kijinga.
Okay. Kuna wadada wawili hivi walikuja hapa. Mmoja mweupe mweupe anakaa mtaa wa nyuma hapo, ila mwenzake simjui. Walikuja, walikuwa na shida ya kupiga simu, kuna mtu alikuwa anataka kuongea naye, lakini mimi simu yangu nilikuwa sina salio. Wakaomba basi kama kuna simu ipo ni waeke line yao wapige simu. Ila ndani huku kulikuwa hamna simu yoyote zaidi ya hii simu yako. Ndio maana nikawapa waweke line wawasiliane na huyo mtu. Na hii moja kwa moja wao ndio watakuwa wanahusika na hilo swala, ila mimi sitambui chochote ndugu yangu.
Wadada gani kwanza?
Kwa jina simfahamu, lakini ni mweupe mweupe anakaa nyuma hapo.
Shajua mwanangu hilo chezo. Sema nini? Siku nyingine sio unapewa simu afu unawapa chula. Unawapaje chula vidogoli boya wewe? Wewe ukipewa simu hapo kazi yako ni kuchaji, sio unachezea simu za wateja. Usnichi huo, zama ndani basi.
Poa basi bwana.
Siku nyingine uwe mwangalifu boya wewe.
Poa bwana, tusameheane bwana ndugu yangu.
Akusamee nani bwana? Ajisamee mwenyewe kuku nini wewe? Ng'ombe wa mayai wewe. Wewe jamba kipipi hapa.
Najitahidi kuwa Mr. Bean lakini inashindikana. Eh? Aha. Niambie Sheila mpenzi wangu. Mbona kama uko sawa? Mnyonge mnyonge hivi. Kuna kitu gani? Hebu niambie.
Idris, hujui tu moto wa juzi. Yaani siko sawa kabisa. Na ndio maana nimekutoa kule nyumbani kwa sababu najua hili swala tuliwezi kuliongelea kule nyumbani.
Shida ni nini?
Yaani juzi nilivyokuwa nakuja kuonana na wewe pale lodge, huwezi amini yule teja alikuwa ananifuatilia toka na toka nyumbani mpaka pale lodge ananichukua video.
Sheila mpenzi wangu, hebu acha utani. Teja kufuatilia maisha yetu. Teja ni takataka tu. Teja sio mtu wa kuaminika. Alafu teja ukiona anatufuatilia maana yake anataka hivi visimu hivi. Na hizi eleni zako unazo kununulia. Sifa ya mateja ni wale ambao wanakaba watu mtaani na kuwaibia. Ukiona teja anakufuatilia maana yake anataka kile kijipochi chako, kukuibia. Teja ni mtu ambaye hathaminiki katika hii dunia. Bora umdhamini chizi kuliko teja. Sasa teja anakutia hofu mpaka ukose amani. Teja amewezaje kupata simu ambayo ina rekodi video?
Idris, kukosa yule shoga, yani kuna shoga yangu huyo alikuwa amesafiri, ndo aliyenisaidia. Yaani kukosa yule shoga yangu, maana alipeleka video mpaka nyumbani kwa mume wangu.
Unataka kuniambia karekodi video mwanzo mwisho?
Idris karekodi mwanzo mwisho, tangu natoka nyumbani mpaka tunakutana pale lodge.
Mume wako ameona hizo video?
Yaani kukosa yule shoga yangu Idris, tungekwisha, yani tungekwisha. Hata sijui ningekuwa mgeni wa nani mimi.
Okay, sawa. Fanya hivi. Nikwambia kitu mpenzi wangu, naomba usikasirike. Jisikie fresh. Mimi nitalifanyia kazi. Unajua siku zote dawa ya mjinga ni kumfanya awe mjinga zaidi. Yule ni mjinga. Sasa basi mimi nitakachokifanya nitakwambia. Sawa? Wala usijali, haya mambo yataisha. Alafu mimi na wewe tumetoka mbali. Watu wengine hawatufahamu kama tunavyojifahamu mimi na wewe. Sawa mama? Wala usikasirike. Nitafanyia kazi.
Kweli Idris.
Na wala usijali, usijali mpenzi wangu, nitafanyia kazi. Sawa eh? Wacha wewe, deka mama, deka mama, deka mama.
Ndio maana nakupenda.
Nakupenda pia. Wow. Okay, sawa baadaye.
Poa, bye.
Sawa.
Okay.
Beatrice, karibu sana, jisikie huko nyumbani. Huku bwana ndo tupo tulipokuja kuanza maisha bwana. Hapa ndo nyumbani kwangu. Nashukuru hiki kiwanja niliuziwa na dalali mwenzangu, niko naye pale Kokoto, tunauza wote viazi pale Mbagala, anaitwa Leila. Aliniuzia hapa milioni 5. Kwa nikapiga mitikasi yangu nini mambo ya ujenzi kama unavyoona, ndo niko katika hatua za mwisho tu kwenye finishing, lakini mjengo umeshaisha. Na kwa mipaka ya majirani kwa huku ni pale kwenye ile beacon ile pale ndo kiwanja changu kinaishia pale beacon ile pale, na kwa huku kwenye hicho choo hicho, kwenye huo mti wa mwarobaini hapo choo kwa huku panaishia hapo. Kwa nina choo cha nje nina choo cha ndani. Yaani wewe utakavyojisikia. Mpaka na jirani yangu ni huo ukuta. Sasa ukishakuwa mama mwenye nyumba mwenyewe umepiga kanga yako ya juu hapa, unajipitisha humu fya fya fya, nimekutafutia na kajieneo kwa ajili ya kuweza kufagia.
Kuzuri.
Ya, kuko kimya huku, umbea utafute mwenyewe. Huku umbea utafute. Yaani huku wewe ndo utafute umbea, lakini huku kupo kimya kama unavyosikia majogoo hayo. Kimya kimya kimya. Yaani labda utoke hapo ndio nyumba ya pili ukapige umbea, lakini sio mtu wa kuchunguza leo umekula nini sio hivyo hivyo. Never come trust. Huku kupo kimya, tunaendelea na maisha yetu. Huku anakaa matajiri bwana, watu wenye hela.
Watu wana hela ndo wanakaa huku. Mtu ambaye una hela huwezi kukaa huku. Wewe vipi? Umevaa kikuku? Kina maana yoyote au?
Baby unaanza.
Niambie mapema. Kina maana hicho au umevaa tu? Ah, dogo.
Ah, brother.
Niko na ugeni bwana, si unajua?
Naona ndo umerejea.
Ya tena kule tena surprise.
Naona mmefurahi kabisa. Mmependa kabisa mlichokifanya. Hivi nyie mlimchukuliaje kwanza? Mkaja mkanilagai, mkaniachia matatizo. Emfikiria, mmeniweka kwenye hali gani mimi? Ila nikwambie kitu kimoja, nikimkamata yule mwenzio, nitakachomfanya atakuja kuhadisia. Nakwambia nikimkamata nitakachomfanya. Ila nakwambia kabisa mimi sio kolo.
Halo wewe. Vipi, unavuta bangi siku hizi?
Hapana.
Kumbe manake nini? Nakuja na mgeni wangu unaanza kumtolea maneno machafu, unamfokea, ni tabia gani hiyo?
Lakini brother Oso, ngoja kwanza nikwambie kitu. Kuna kitu ambacho ukifahamu. Yule binti uliokuja naye ndio yule aliyokuja na mwenzake nilokuhadisia asubuhi. Alinilagai na nikawapa simu. Nilivyowapa simu akafuta zile video. Na ninavyomjua yule teja atakuja mimi kunisumbua na ataniletea matatizo. Kama hivi dukani kule, yani sikai kwa amani, leo niko nyumbani, yani
Hebu unataka kuniambia kwamba hiyo story ulionihadisia kwamba kuna wanawake walikuja kuchukua simu dukani kwako na kufuta video zote zilizokuwa katika hiyo simu, mmoja wapo ni yule?
ndo huyo.
Ah, okay. Yule ni mchumba wangu ambaye nimekwambia kwamba leo nitamleta shemeji yako hapa nyumbani. Sijui umeshanielewa. Nikwambia siku mbili hizi nikipata muda nitamleta shemeji yako uweze kumfahamu. Na amekuwa akinisumbua muda mrefu sana, anahitaji hapa jue ninapoishi. Lakini ilikuwa ni vigumu kuchukua maamuzi hayo kwa sababu mwanamke ukishamleta nyumbani kama hivi na akiweza kupajua, akishajua aina ya maisha yako, kabla hujamjua vizuri tabia yake inakuwa ni vigumu sana kwa sababu unakaribisha hali ya kifamilia. Ila makosa ambayo umeyafanya hukutakiwa kukurupuka. Hata kama yule mwanamke ni yule, itakiwa uniite pembeni, uniambie kwamba bwana, huyu mwanamke brother ni huyu ambaye ndo alifanya hiki na hiki na hiki. Lakini wewe umekuja from nowhere ukaanza kumfokea pale, haikuleta sura nzuri. Na nilishakwambia kwamba siku mbili hizi tutakuwa tuna mgeni hapa ambaye ni shemeji yako, anahitaji kupafahamu hapa nyumbani. Hilo umekosea. Lakini pia hilo ambalo amelifanya niachie mimi, nitalifanyia kazi. Nitalifanyia. Hello. Ah, okay, sawa. Nakupigia ndugu yangu, nakupigia kaka. Hawa ni madalali wenzangu wa viazi wananiambia kwamba mzigo umeingia huko sokoni. Vipi leo uendi kufungua duka?
Brother, si unaona hali ya hewa ya leo, mvua. Leo sitaweza kufungua leo.
Sasa hapo sisi ndo tunapokosea haya makabila yetu. Unajua Wachaga ni watu ambao wako very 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 exactly katika masuala ya biashara. Unakuta Mchaga ana duka Kariakoo kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 1 mwezi wa 12, huwezi kwenda pale dukani kwake hata siku moja ukakuta duka limefungwa. Sasa ndo utajiuliza, hawa Wachaga hawaumwi, hawa Wachaga hawafiwi, hawa Wachaga hawasafiri, hawa Wachaga ina maana hawana dharura zikasababisha wakafunga maduka yao. Wanajua jinsi gani ya kumeki hela. Yaani wale wametumwa hela wanajua jinsi ya kutafuta hela. Lakini sasa sisi makabila mengine, ukiwa una shilingi 20,000 ndani, swala la kwenda dukani au kwenda kufanya biashara zako au kufungua duka, tayari hela inaingia katika mshipa wa utajiri. Utatafuta ugonjwa ulipo, utatafuta wewe shughuli hata kama ni ya jirani uende, ili mradi uonekane umenunua suruali mpya, unaacha biashara zako, unashuka kimaisha. Ukafungue duka mdogo wangu. Acha kuchezea maisha. Kafungue duka, sitaki nione duka linafungwa hata siku moja. Bwana.
Jina lako tu bwana Oso de Swaga.
Yeah man, yeah man. Baadaye basi.
Poa bwana, nitaenda.
Ah, nani? Wewe.
Karibu. Mdogo wangu, inabidi umzoee. Karibu sana.
Oya, sikia mwanangu, nikwambie kitu kimoja. Unajua siku zote mtu akikuita akitaka kuongea na wewe maana yake amekuheshimu. Sijataka kuzungumza kwa watu tukatiana aibu. Ni hivi. Nataka kujua kwa nini unapenda kufuatilia maisha yangu mimi na yule mwanamke? Wewe inakuhusu nini? Alafu wewe ni mtoto wa kiume. Hujui nimetoka naye wapi yule mwanamke? Eh? Kwa nini unapenda kufuatilia maisha yangu? Unamjua vizuri Sheila wewe? Wewe unamjua sana Sheila. Sikiliza nikwambie kitu. Mimi ni chizi kuliko unavyonifikiria. Alafu mimi unitishi. Mimi niko vizuri. Naweza nikakuangusha hapo ulipo. Umesikia? Sitaki uendelee kufuatilia maisha yangu mimi na Sheila. Tafadhali nakuomba.
Yule mke wa mtu afu unamfuatilia nini wewe hapo wewe?
Sikia nikwambie kitu. Umeshasema mke wa mtu, kwa hiyo sio mke wako. Wewe unajua nimetoka wapi mimi na yule mwanamke? Unajua nimetoka naye wapi?
Sheila mke wa mtu yule pale yule, afu unamfuatilia mna relax kabisa. Wewe chukulia wewe ndio ungekuwa umeoa afu jamaa pembeni anakula mkeo, wewe ungejisikiaje?
Mimi usinitishe. Mimi mbaya kuliko unavyonifikiria. Wewe ukifuatilia kuhusu mahusiano yangu mimi na yule mwanamke utapotea. Kwa sababu wewe hujui mimi nimetoka naye wapi. Acha hiyo tabia, sawa?
So fair mwanangu.
Sikiliza, mwanaume hawezi kuwa na biashara za umbea. Alafu nikiendelea tena kukuona ukiendelea hiyo biashara, mimi na wewe tutagombana. Na uniwezi nakwambia. Umenielewa? Mimi mtu mbaya kuliko unavyojiita mtu mbaya. Tafadhali sana. Usifuatilie maisha yangu, sawa? Sitaki ufuatilie maisha yangu mimi na yule mwanamke. Wewe mbona teja unakula mabangi, unakula unga, unakula unavuta bangi? Kwa nini usifuatilie maisha yako? Fuatilia maisha yako, kwa nini unakuwa teja? Utakufa utaozea segelea. Wewe mjinga nini wewe? Siku zote katika maisha teja ni mtu ambaye hathaminiwi katika maisha. Wala hakuna mtu anaweza kumsikiliza.
Ila kuchana mwanangu, so fresh wala nini.
Unanichana vipi kwa kiwembe, kwa kisu?
Mimi ndo nishakuchana, badilika. Nyinyi ndo nyinyi mnasambaza maukimwi kwenye ndoa za watu, mnasema wewe unachukuaje mke wa watu?
Nibadilike nini?
Machula kibao anakuja hapa kuchukua machipsi manini. Kwani usichukue hata kitoto kimoja ukakaa nacho? Huo ujinga huo hapo, mimi nakuchana tu.
Sikiliza wewe, fikiria maisha yako huko. Acha kuvuta unga, acha kuvuta bangi. Fikiria maisha yako huko. Usifikirie maisha yangu mimi. Nimekwambia. Na ole wako uendelee kunifuatilia. Mimi ndazaa na wewe. Nakwambia, toka hapa. Nifuatilie uone, ndazaa na wewe. Puuzi nini wewe?
Fresh tu.
Fresh manake nini? Fuatilia maisha yako ya uteja huko.
Fresh. Ila mwanangu mimi ndo nakuchana mwanangu.
Nenda bana wewe, unamchana nini? Hebu sogea huko.
Mimi ndo nakuchana.
Sogea bana.
Kwa hiyo unavimba kwa kuwa uko kwenye utawala wako, si ndio?
Oh, usizingue unajua, usinizingue unajua. Usinizingue nakwambia, umesikia?
Fresh tu. Tuko kwenye himaya yako.
Na huu mtaa usipite hapa. Usipite hapa. Fala nini wewe? Oya, nyinyi mashangaa nini mnapiga story, fanyeni kazi bana.
Sikia nikwambie mwanamke. Nataka uniambie ukweli. Mdogo wangu unafahamiana naye kabla? Na kama mnafahamiana, mnafahamiana vipi? Siku ile ndani nimekuuliza ukakataa kabisa. Sasa nataka uniambie. Na usiposema ukweli, mimi na wewe mapenzi yetu basi. Useme ukweli.
Nitakwambia.
Ndio unambie.
Ni kweli nafahamiana na mdogo wako kabla. Na nilifahamiana naye kwa sababu ya kumsaidia rafiki yangu. Na rafiki yangu mmoja anakaa kule mabondeni. Alikuwa na matatizo. Yaani yeye ameolewa lakini anatoka nje ya ndoa. Sasa kuna teja mmoja alikuwa anamfuatilia na kuna siku alimfuatilia mpaka anapoenda akamchukua.
Basi huo ndio ukweli nilokuwa nautafuta. Mdogo wangu ameniambia ukweli wote. Na kwa nini umefanya kitendo cha ajabu kiasi hicho? Kwa sababu Teja yuko sahihi. Teja anatetea ndoa ya mshikaji. Hataki aone mshikaji akifanyiwa ujinga wakati aliyakuwa anagharamika. Wewe unakuwa shetani wa kusapoti. Unasapoti ujinga. Ili mtu aweze kumchiti mumewe. Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba hata mimi nikikuoa wewe, ni kwamba na wewe utafanya hivyo. Rafiki yako atakulindia upumbavu wako na uovu ambao unafanya. Wewe ilitakiwa uungane na Teja kuweza kuokoa ndoa ya mshikaji. Wewe upumbavu wako unasapoti. Unasapoti mtu anachiti, anamchiti mumewe, anatoka nje ya ndoa yake.
Naomba nisamehe.
Wewe unakuwa pamoja na mtu mpumbavu.
Teja watu walikuwa yuko sahihi kabisa. Halo. Sasa teja alichokuwa anakifanya, anaziba ufa. Na kama unavyojua usipoziba ufa utajenga ukuta. Lakini wewe kwa upumbavu wako ukawa unaushangilia ule ufa uendelee kutanuka. Kwa sababu teja alikuwa yuko pamoja kabisa na huyo mwanamke. Umekosea sana. Na kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kuwa na urafiki na huyo mwanamke. Endapo ukiendelea kuwa na urafiki naye, mimi na wewe basi. Sasa nimekusamehe kwa sababu nakupenda, lakini bila hivyo nisingekusamehe. Kunywa soda tukalale. Bwana mkubwa, bwana mkubwa. Bwana.
Vipi?
Samani bro, umeweka kitu chochote kwenye masikio yako? Kwa sababu nimeita, una masikio mazito wewe. Okay, achana na mambo ya masikio mazito. Hunijui, sikujui, lakini sura yako kwangu sio ngeni, na hata mimi pia sura yangu kwako pia si ngeni. Wote tunaishi maeneo haya, mtaa mmoja, tunafahamiana, tunaonana onana. Issue ya msingi, kuna taarifa ambazo zilikuwa zikienea hapa mtaani. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nimethibitisha leo, ndio maana nikasema nisilale na deni, na imekuwa bahati nimekutana na wewe pia. Ni hivi, kuna story ambayo utakuwa umeisikia, kuna teja alimshuti mkeo. Usinichambishe, usinichambishe bro, niache nimalize. Kuna teja alimshuti mkeo. Alivyomshuti mkeo akachukua simu akapeleka chaji. Alivyopeleka chaji, kuna wadada wawili wakaja, mmoja wapo akiwa ni mkeo, wakaja kufuta hayo material katika simu ya yule teja. Teja alivyoleta simu kwako ikiwa haina ushahidi wa aina yoyote. Sasa ukweli wa mambo ni kweli, mkeo anachepuka na huyo ambaye amefuta mmoja wapo ni mchumba wangu mimi ambaye anahitaji kumuoa. Kwa hiyo ni story ambayo ina ukweli, ni true love ambayo nimethibitishiwa kwa masikio yangu mawili, nimeisikia mimi mwenyewe na nimethibitisha.
Okay. Kwa hiyo teja amekutafuta wewe, mmetengeneza hilo game alafu mnataka kunitrick mimi, si ndio?
Hakuna kukutriki.
Ila
Ni kwamba ni issue ambayo ipo.
sawa, naomba nisikilize basi. Mjadala kuhusu mambo ya mke wangu, kuhusu mambo ya video tayari nimeshaufunga. Hapa nilipo sitaki kusikia lolote linalohusu hilo jambo. Kwa hiyo sitaki kusikia habari za teja, sitaki kusikia habari za mke wangu.
Sasa sikia nikwambie. Unaofahamu ukuta? Yaani ambao unajengwa ukuta mrefu. Sasa ukuta kunakuwa kuna kitu kinaitwa ufa. Ufa ni kitu ambacho kinaachana hivi, ufa. Sio, umeshanielewa? Kwa hiyo wewe unachotakiwa kukifanya, unavyochelewa, usipoziba huo ufa utajenga ukuta. Anachokihangaikia teja ni kuziba ufa.
Sikujui unijui.
Mimi mwenyewe sikujui unijui. Na mimi sikujui unijui wala unifahamu.
Basi kama
Naongea na wewe kishikaji, usije kuanza kujifanya kwamba labda kama sikujui unijui.
sasa kama tufahamiani, naomba tuishie hapa.
Aha. Na mimi ndio wewe mtoto wewe bro, una tatizo? Niseme nini? Una tatizo la jogoo kwenye mtungi?
Unasemaje?
Niseme nini? Niseme nini mimi? Kama una tatizo naambiwa. Au ndio unajifanya kijana wa Kinondoni unavaa sandals na socks. Watu waseme. Wewe vipi? Wewe unaambiwa kuhusu mkeo unakuja juu, alafu unaniambia nini? Nini? Niseme nini? Ngumi? Unataka ngumi? Ngumi ili iwe nini?
Unajua Mwakatobe, wewe unanishangaza sana. Na sio kunishangaza tu mimi, pia unashanga za wenzio. Unawashangaza wengi sana. Kiukweli wewe umekuwa wa tofauti sana. Yaani wewe ni different color. Una different power. Yaani uko tofauti na mateja wengine wote, wote, wote wanaotuzunguka. Kweli nakwambia. Kwa sababu mateja wakionana na watu wa kawaida au kama wakija kwangu hapa kukiwa na kesi ndogo ndogo au wanakuja kujipendekeza, cha kwanza wao wakifika hapa wanaanza na vibomu. Akinipiga vibomu akinikosa, akiniendaenda atakuja kunipiga vizinga. Mizinga akinikosa atahamia sasa kwenye manyukilia. Yaani ina maana ni kuvunja na kuiba. Kwa sababu kwenye mabomu na mizinga amenikosa. Lakini wewe kila siku ukija unasimamia kitu kimoja tu, hicho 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 hicho. Una nini lakini?
Babu we, sikia.
Mimi nilikuwa na mke before yani ile nilikuwa na maisha fresh, nimeoa nini sana yani. Mimi nilikuwa fresh tu, nilikuwa mtu katika watu. Mimi nilikuwa very very people yani ile sana yani.
Nakuona sasa nikiangalia ugoko kama kambale sasa hivi. Unajua madawa mabaya.
Mimi nilikuwa maisha mazuri, blue band nini napiga na mkate yani fresh.
Madawa mabaya.
Umeona? Mimi nikaumizwa nikatendwa. Hata kilichonitokea mimi sitaki mtu mwingine kimtokee babu. Mimi pale ninapokaa kuna mshikaji anakula mke wa jamaa. Jamaa anagaramia pale, anatoa kabisa hela ya kodi kila siku 2000 kodi ya meza. Alafu yeye anajiachia tu yani.
Hiyo inasikitisha sana, na kwa sababu wewe kuna kitu unakiona ndani ya moyo wako na unaposema kwamba ishakutokea kweli inauma. Unataka kumsaidia mwenzio, lakini kwa vizingiti vinavyotokea unashindwa ufanye nini. Na ndo maana huchoki kuja kwa mjumbe, lakini mimi sasa nakosa evidence kwa sababu ushahidi sina, ndo maana siwezi kuzungumza kitu chochote. Mara nyingi nasema kwamba ushahidi, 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 ushahidi. Kwa hiyo mara hii umefanya imekuwaje?
Babu, mimi nimekusanya ushahidi wote, full mapicha, full mavideo. Mimi si nikaenda kuweka simu chaji kwa mtoto Deo pale dukani. Naenda kuchukua ushahidi wote umefutika, katekenya tekenya simu, picha zote zimefutika, mtoto Deo kafuta picha, yani malueluwe mwanangu, mimi hata sielewi. Hata sema nini mjumbe? Mimi kinachoniuma zaidi yani. Jamaa bado anaendelea kula mzigo nini anapeana miuno uzazi. Mimi leo inaniuma, so fresh unaruka na goma la mtu.
Sawa, unajua bwana, acha tuseme ukweli, acha tuseme ukweli. Wewe ni kati ya vijana walonisaidia sana mimi kufika katika hichi kitengo nilichokuwa nacho. Unajua sasa hivi hata ukiwa mjumbe na cheo cheo unaheshimika mtaani kwa sababu kila mtu akiwa na matatizo yake lazima akuletee mjumbe. Na pia wakati mwingine ndugu yangu wananisaidiaga sana katika maandishi. Sasa kwa sababu hili pia inabidi tushirikiane wote. Kwa sababu mimi pia mjumbe siwezi kuingia tu ile front moja kwa moja, lazima niwe na ushahidi kabisa. Kama nilivyokuambia mara kwanza, lazima niwe na ushahidi. Kwa hiyo kwa maana hiyo basi mimi nakuomba, yule ni kijana mwenzio na unahitaji sana kumpa msaada, unahitaji sana ajue kinachoendelea, lakini kuna vizingiti vizingiti. Kiukweli mimi sasa hivi ninachokwambia, jaribu kufanya liwalo na liwe, ili mradi tu ukweli ujulikane. Na ukweli ukishajulikana, sasa na mimi ndo utakuja kunistua. Ukishanistua na mimi naangalia sasa katika sheria zangu nasimamia wapi, naanza kuweka na mimi vizingiti vyangu. Tunasimamia formula. Hizi formula ni sheria za katiba ya nchi. Tunaangalia ukitembea na mke wa mtu inakuwaje, wewe ukitembea na mume wa mtu inakuwaje. Wenyewe wanakuambia siku hizi mwanamume wa mtu maziwa, mwanamke wa mtu sumu. Sasa hapa tunaangalia tuna differentiate vipi? Alright?
Hata sikia, mimi nitakuonyesha chezo. Mimi mwenyewe mzawa iya iya. Na kuonyesha chezo wewe mwenyewe utafurahi.
Piga ua garagaza. Fanya vyovyote vile, hakikisha ili swala linaisha katika mikono salama. Okay?
Wewe usiwaze. Yaani mimi kila kitu yani ile kitengo. Mimi si ndo mzawa iya iya. Hata wewe tulia.
Sasa hiyo boni hiyo mzawa hiyo ndio mimi naitaka. Wewe huwezi kushindwa kitu.
Mimi nakuchezeshea chezo wewe mwenyewe utafurahi yani.
Maliza kila kitu. Wewe maliza kila kitu.
Tulia tu yani utafurahi.
Kama kuna tatizo lolote usisite tena kuja kunifuata mimi.
Haina kwele.
Sawa eh?
Gwata mani.
Gwata mani.
Kama kawaida.
Na lolote likitokea wewe jaribu kunikonfirmisha tu mimi. Nitajua nasimamaje kama mjumbe.
Poa poa.
Mwaka tobe, mwaka tobe, mwaka tobe. Mambo kama haya yanatokea, yani kama ndo ningekuwa mimi mke wangu yule, kitu ambacho ningekifanya, ningeenda moja kwa moja pale kituo cha polisi, ningekamata mtu mmoja, alafu namwambia huyu muuni, naambia sasa wewe fuatilia mwanzo mpaka mwisho. Kama ndio ungekuwa huyo jamaa, namwambia fuatilia mwanzo mpaka mwisho. Wakishaingia hiyo sehemu njoni confirmation mimi. Ukishaniambia mimi natoka na askari wangu tuenda tunavamia pale. Vunja mwandishi wangu wa habari mmoja, tuko watatu. Kisha vunja, piga picha, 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 video. Alafu naambia sasa sikiliza. Nataka maisha yangu ya bebe. Yaani milioni 60 ndo nakuachia. Yaani najua nikishapata milioni 60 na ndinga na uwanja wangu na shamba kijijini, wanangu wote wanaenda Sunday school. Maisha yanaendelea. Utaki na bandika picha zote katika mstimu hadi mstimu, nyumba hadi nyumba, choo hadi choo, kila sehemu, kwenye mnazi, kwenye mti, mpaka kwenye lami nabandika, kwenye zebra zile nabandika. Alafu uone nani ataumbuka sasa. Mimi mke wangu unamchukua kwa sababu ile harua bwana. Wenyewe nakwambia harua haina makombo.
Wewe vipi dogo?
Ah, brother, shwari niambie.
Mbona saizi uko hapa? Ukwenda kufungua duka?
Ah, brother, leo siko vizuri. Kichwa kinaniuma alafu kama nahisi na malaria.
Huo ndio upumbavu nisiotaka mimi. Unatoka kazini mapema, badala ya kurudi nyumbani uje upumzike, unaenda zako gym kwenda kunyanyua vyuma, uwe na maziwa makubwa, uwe na kifua kikubwa. Unataka kuwa na maziwa makubwa wewe ni demu? Alafu sikia, usijidanganye. Yaani sasa hivi hakuna demu ambaye atakayeacha 6K afuate 6 pack. Wanawake wote wanahitaji watu wenye uwezo. Ndio maana mimi mwenzako sina time ya kwenda kwenye gym. Mimi muda wangu wa kwenda gym natafuta hela. Wewe kuwa na chuma chako, lakini mimi nina hela nakung'olea tu demu. Nitaitwa danga. Kwanza napenda niitwe danga.
Hamna muonekano tu.
Utafute muonekano wa nini wewe? Utafute muonekano wewe misi.
Hamna brother, sinatengeneza body.
Utengeneze body wewe ni gari, wewe ni haisi. Wewe na kazi yako na muonekano wapi na wapi? Alafu bwana, ile issue nimeifuatilia. Shemeji yako nimeongea naye, ni kweli ndio aliyokuja dukani akakulaghai, akachukua simu akafuta hizo video. Na nilichomwambia iwe mwanzo na mwisho kuwa na urafiki na huyo mwanamke. Endapo akiendelea mimi na yeye ndoa yetu, basi sitafunga naye tena harusi, sitafunga naye tena ndoa. Amenisikia na ameomba sana msamaha, na pia amenituma nije nikuombee msamaha kwa yote ambayo yametokea, na sitaki nione mnagombana gombana kwa sababu atakuja kuishi humu. Kwa hiyo ukiwa unanuniana nuniana naye utakuwa una gubu la mawifi. Yaani itakuwa kama wifi yako, yani mtu na mke mwenzie. Sitaki.
Ah, shemeji yangu.
Ehe, sasa ndo maana nazungumza naye kabisa, yawe mambo yameshaisha. So nije naye tena aanze kutunatuna humu mambo yao siyataki. Na nikatoka hapo, nikakutana na yule jamaa, namwambia analeta dharau. Naambia kabisa hiyo issue ambayo teja amekwambia ni ya ukweli, na mimi mchumba wangu amehusika kufuta hizo video kwenye simu. Ananikatalia na kutaka kunipiga, analeta dharau za kijinga. Namwambia kabisa bwana, mke wako watu wanamchukua na wewe sikia, usiniletee michongo hiyo, mimi mtoto wa mjini, mimi mtoto wa Kinondoni. Nikamwambia mimi mwenyewe pia mtoto wa Kinondoni hivi hivi. Mimi mtoto wa Temeke. Usiniletee habari zako za Kinondoni. Mimi nakwambia kitu cha msingi. Unakuja unaniambia wewe mimi mtoto wa Kinondoni, mtoto wa Kinondoni. Watu wanamchukua mkeo. Na kitu kingine kwako mdogo wangu, hili ni angalizo. Umefanya makosa makubwa sana. Haiwezekani mtu anakupa simu yake umchajie hapo dukani, wewe unachukua simu, anakuja mtu mwingine unampa hiyo simu, anakuja anaenda kufanya vitu vya kijinga, anafuta video za watu. Nyinyi ndio mnasababisha hizi video za mabouncer zinaenea mitaani nyinyi. Haya, wangechukua ile simu, wakachukua hizo video wakajirushia, wangeenda kuedit watu wakaweka mabouncer, eh? Wangeenda kuweka waheshimiwa, wangeenda kuweka viongozi. Kumbe ni upumbavu kama huo wa kuchukua simu za watu kumpa mtu mwingine. Simu ni siri. Simu ya mtu simpe mtu. Serikali ina mkono mrefu, inatafuta matumizi mabaya ya simu. Acha kabisa. Mtu anapokupa kitu chake usimpe mtu mwingine. Utakuja kwenda jela kwa vitu vya kijinga. Kuwa makini bwana.
Sawa brother, nimekuelewa ila nakuahidi nimejifunza kupitia makosa niliyoyafanya na sitorudia. Sasa hivi tuna maisha mapya. Niamini brother.
Sasa mdogo wangu, ngoja nikuibie siri kidogo. Punguza kubeba vyuma. Kwa taarifa ambazo nimezipata, mabouncer wanatafutwa. Mabouncer wote wanatafutwa wakapimwe hivi. Kwa sababu kwenye ile video wameonekana mabouncer wamewekewa kichwa. Kwa sasa mabouncer wote wapo katika investigation, wapo kwenye uchunguzi. Sasa wewe ng'ang'ana kubeba vyuma, uchukuliwe upelekwe kwenye kuhojiwa, uangaliwe mkono unavyogeuza hivi ile simu kama bouncer, ndio wewe utaijibu vizuri serikali. Yaani utaingia katika kesi ambayo haikuhusu. Achana na mambo ya vyuma. Mabouncer sasa hivi mpo katika sehemu mbaya. Alafu anatakiwa ufanye kazi kwa bidii bwana, sio kama kina Kasambala.
Mtu kasambala asubuhi saa 12 ananipigia simu, bro nataka MB. Mtoto vipi huyu? Wewe saa 12 asubuhi unanipigia simu blaza nitumie MB. MB nini? Fanya kazi. Yeye kutwa na Instagram. Anajiita Kasambalawani. Akiamka asubuhi Instagram, Instagram na yeye. Upumbavu. Sasa nilikuwa sina ratiba ya kutoka leo. Lakini ndio hivyo nimepigiwa simu inabidi nitoke.
Kwa hiyo sasa tunakula nini?
Tunakula chochote utakachojaliwa. Nimeitwa hapo kwenye vikao hapo vya umoja wa kina mama hapo, tumeitwa leo kuna kikao hapo. Ndo naenda kusikiliza mimi kama mpiga picha.
Sasa na wewe mwana mama au?
Ah, mimi mshauri kina mama, panapokuwa kina mama kina baba wanakuwepo.
Haya bwana brother Oso.
Niko wapi hapa?
Hutakiwi kujua.
Unataka nini kutoka kwangu? Unataka kuniua, si ndio? Niue basi kuliko mateso yao unaonipatia. Nimekukosea nini? Mimi nilijua tu kwamba lazima kuna kitu utakuwa unahitaji kutoka kwangu. Nilijua tu kama unahitaji kuniua. Kosa langu liko wapi? Ungesema kama unahitaji pesa ningekupatia.
Sikia. Mimi nikuue ili iweje? Nikuona nini? Mimi najitahidi kukusaidia. Mimi nataka nikusaidie. Matatizo unapitia mimi nishapitia.
Kunisaidia? Kunisaidia kivipi? Unataka kunisaidia juu ya nini?
Usidhani yani mimi nafanya hivi ili nikuangamize. Wewe una nini cha kuangamizwa? Unajua mateso unayopata wewe mimi mwenyewe nimepitia kitambo. Alafu nimepitia zaidi yako. Mimi nishaumizwa, mimi nishatendwa. Wewe kila siku unanidharau, unaniona ile au kama mimi nilikuwa na maisha mazuri, mimi nilikuwa sio teja wala nini, nilikuwa naishi vizuri babu, nilikuwa nakula babu. Mimi nilikuwa naishi maisha mazuri babu, na hela zangu babu.
Sasa nini kilitokea?
Babu, mapenzi babu yaliniumiza.
Baby, leo nimeenjoy sana.
Sasa ulichoenjoy leo ni kipi?
Yaani nahisi leo kama umezidisha utundu yani. Amini nakwambia.
Sasa ulichoenjoy kipi kigeni ambacho ukijui?
Ah, nahisi leo kama umeongeza ufundi.
Nilimpigia bibi simu kabla hujaja.
Kweli?
Na we mwenyewe ufanye mazoezi, kifua kiongezeke, kiwe kikubwa kikubwa. At this time ukija kiwe kimekuwa hiki.
Unapenda eh?
Sasa
Sema nini? Yule boy yako nini akiwa ametoka nini unanicheki nini tunakuja tuna enjoy.
Mimi nishakupigia simu yule akiwepo. Sina kupigia simu akiwa ameondoka jamani.
Au sio? Kama hivyo basi. Yeah.
Mume wangu, naomba nisamehe. Shetani alinipitia. Mwenye sielewi hata ilikuwaje. Naomba nisamehe baba. Ukiniacha leo naenda wapi mimi? Nitakuwa mgeni wa nani? Naomba nisamehe. Watu wanakosea, takuwa mimi. Naomba nisamehe mume wangu. Naomba nisamehe baba, sirudi tena. Nakuomba mume wangu, haitojirudia tena.
Nimekusamehe mke wangu.
Ila nisingependa hii hali ijirudie tena. Nahitaji tujenge familia na sio kuingia matatizoni kiasi hichi. Wewe ni sehemu ya maisha yangu. Mke wangu, kama nilivyokuambia, huyu ni mdogo wangu anaitwa Ndunguru. Nilikueleza kuwa na mdogo wangu kijijini atakuja kwa ajili ya kutafuta maisha. So that amekuja na tutakuwa naye kwa muda mfupi. Namtafutia kazi, mambo yakiwa vizuri atajitegemea.
Haina shida. Karibu sana shemeji.
Asante.
Jisikie uko nyumbani.
Sawa sawa.
Mimi nafurahi kuona ndugu wetu unaendelea, nafurahi kuona tuko pamoja. Ndio maana sijataka nikuache kijijini uendelee kuteseka.
Sawa.
Jisikie uko nyumbani, mimi nitahangaika kadri ninavyoweza, utapata kazi na utaishi maisha yako ya furaha.
Sawa sawa.
Ndunguru, huyu ni mke wangu. Kama kuna tatizo lolote niambie, ila kama mimi sipo unaweza ukamfikishia mke wangu, atanifikishia.
Haina shida kaka, nimekuelewa.
Basi mama, nadhani utamuelekeza mazingira jinsi yalivyo.
Wewe leo upo, mweleweshe. Siku ukiwa wewe haupo, mimi nitamuelewesha vyote ambavyo anataka kuvijua vya umu.
Okay, haina shida. Ndunguru, kuwa na amani kabisa, yaani kama tulivyokuwa tunaishi nyumbani na hapa chukulia hivyo hivyo.
Sawa.
Okay, acha mimi niwaache kidogo nikaribu haribu huko.
Okay, haina shida.
Aya.
Sasa Ndunguru, ndio wewe jisikie uko nyumbani, kuwa free. Maisha ya hapa mimi ndo na ya control. Lolote kama kuna mapungufu yoyote unaniambia. Sisi binadamu bwana.
Sawa. Usijali kaka.
Jisikie uko nyumbani, kula maisha mdogo wangu.
Usijali.
Haya ndo maisha ambayo sisi tumebarikiwa na Mungu.
Sawa sawa.
Kwa nini tuachane, tutengane? Undugu bwana, kupendana.
Ndio ndio.
Kazi utapata na mimi nitafight, utapata. Tumuombe Mungu. Mambo mengine nadhani tutawasiliana.
Aya. Hey, baby.
Yeah.
Umesahau funguo.
Okay.
Sawa, kazi njema.
I love you.
Love you too.
See you.
Okay.
Kiduruche.
Naam.
Habari asubuhi.
Safi.
Nimechelewa sana ndugu yangu. Hebu niwaishe on time. Bei gani?
1000 brother.
Simu yangu nimeweka wapi? Itakuwa nimedondosha?
Ah, itakuwa umesahau nyumbani labda brother.
Itakuwa nyumba. Basi niwaishe mara moja.
Hilo buku lingine lakini.
Haina shida, mimi nitatoa niwaishe.
Sawa.
Subiri dakika mbili.
Unasikia?
Ndio.
Sasa hivi jisikie uko huru, yani hapa na wewe ni kwako.
At this time jisikie uko huru. Sawa, mimi nishakuwa wako. Kakako kutwa yeye yuko busy, anatoka saa 11 asubuhi anarudi saa 2. Akirudi kachoka, unategemea nini? Mambo ya woga woga wako sitaki. Mimi nishakuwa wako wako kama alivyo kaka yako kwangu. Sawa?
Ila yule ndugu yangu
Hayo ya ndugu yako niachie mimi. Kaka yako yuko bize masaa yote. Unaelewa? Kwa hiyo bize wa kaka yako, sawa, unanifanya mimi nimetaka kuwa na wewe. Wewe tuko wote masaa yote unaniridhisha. Tatizo liko wapi?
hapa kwake muda wote akiamua kurudi anarudi.
Hayo niachie mimi, sio kwake, ni kwetu.
Akijua sasa unahisi nitakuwaje?
Masuala ya kaka yako sitaki tena. Alafu haya mambo haya utakuwa unakula sana sasa hivi, juisi nitatengeneza, yani kila kitu nitatengeneza kwa ajili yako. Unanielewa? Usiogope, wewe ushakuwa mkubwa. Kama umeweza kunimiliki mimi, una udogo gani? Yeah?
La, yule kakaangu lakini nahofia sana kutoka yule.
Mke wangu umenionea simu yangu?
Wewe mapenzi yanaua jamani, wewe nashindwa kuvumilia mapenzi, nayempenda ananizingua, mpenda ananizingua, mpenda ananizingua, mpenda ananichachua. Mapenzi yanauma sana sana. Hivi wanawake nyinyi mna nini? Mnapewa kila kitu bado hamridhiki. Nyinyi sijui mwalimu wenu kipofu, sijui inakuwaje, nashindwa kuelewa, kwa sababu mwanamke unampa kila kitu bado anakusaliti. Mwanamke wewe anakuja anakufanyia vitu vya kisnitch. Huyo ni usnitch. Mimi mke wangu haiwezekani unatembea mpaka na mdogo wangu. Kibaya zaidi damu yangu, mdogo wangu mimi, my blood. Oh, come on. Roho inaniuma sana sana. Kweli naamini mwanamke hariziki, na hakuna mwanaume yoyote atakayemridhisha mwanamke. Kama Mungu alimpa nyusi mwanamke na bado mwanamke anazikata zile nyusi, alafu pale pale alipotoa nyusi anapaka wanja. Huo si usnitch huo? Tena huo ni usnitch part 1, usnitch part 2. Mwanamke anaenda kuoga, anaacha nywele chumbani, anarudi alafu ndo anachukua nywele. Huo nao ni usnitch. Tena usnitch kweli kweli. Wewe huwezi kwa mwanamke unampa kila kitu alafu anakusaliti. Wewe unanisema mimi sio kunisaliti, na itakukosa. Unatembea mpaka na mdogo wangu. In my blood. Mdogo wangu na itakukosi kweli kweli nakwambia. Huo ni ujinga na uzembe wa hali ya juu.
Hivyo ndio ilivyokuwa.
Pole sana. Pole sana kama hicho ndicho kitu kilichokukuta. Na pia naomba nisamehe sana kwa sababu nilikuwa na kujaji kulingana na muonekano wako tu wa nje. Sikufikiria kama unaweza ukawa una nia ya kunisaidia mimi mwenyewe. Lakini mke wangu anawezaje kunisaliti? Na kwa nini wewe ufanye yote haya? Kwa nini kwangu? Kwa nini hukufanya kwa mtu mwingine?
Mimi sitaki wewe upitie mimi nilipopitia. Mimi sitaki wewe uteseke. Mapenzi yanaumiza. Moyo unauma kwa ajili ya mapenzi. Mimi nimeumia. Sitaki na wewe glasi yako ukaijaza machozi ya mapenzi. Ukajaza machozi kwa ajili ya mapenzi. Sipendi kitu kama hicho. Alafu isitoshe na kuona ni ile upo hapa mtaani tunaishi wote na nini, alafu ile mtu anakuja tu yani anakuumiza. Mimi sipendi. Alafu bahati nzuri leo ile mapema nini tunatoka hapa tunaenda zetu hadi kwako pale. Alafu wewe mwenyewe unaangalia leo, yani leo unachungulia unaangalia mchezo anaofanya mkeo. Wewe ukiwa umeenda kazini huko yeye anaruka tuna watu anaruka tu viwanja.
Unataka kuniambia muda huu mke wangu yupo ananisaliti?
Huu ndo muda wenyewe, muda wa malavidavi huko anakula bata tu anakula maisha. Alafu pia inaniuma, yani wewe jirani yangu, alafu wewe kwenda kukuta mambo kama hayo mimi au kamwe, yani ile sana, yani naumia kinyama, yani moyo wangu unaniuma. Sema hujui tu mimi naumia jinsi gani ujue.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kwanza naomba nikuombe msamaha sana kwa sababu sikuwa nafikiria kwamba yote unayofanya ni kwa ajili ya kunisaidia. Pia najikuta najutia kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao tunamjaji mtu kwa vile juu anavyoonekana. Pia naomba nisamehe kwa sababu nimekuwa ni miongoni mwa watu ambao nimekujaji kwa muonekano wako bila kutambua kama una moyo uliokuwa safi na wenye nia ya kunisaidia. Naomba nisamehe sana.
Fresh tu, wewe wenzetu ukajionee mwenyewe bwana. Nilikwambia babu,
Mwanangu hii dharau hii.
nilikwambia babu, nilikwambia unabisha.
Mwanangu hii dharau hii. Hii dharau.
Sikia sasa. Hapa hutakiwi kwenda ukakurupuka kurupuka.
Sitaki kwenda vipi mke wangu? Kwenye chumba changu, juu ya kitanda changu, mshikaji wangu, hii si dharau kabisa hii.
Wewe utafanya.
Mwanangu mimi naenda.
Oya, hutakiwi kukurupuka, wewe kimbelembele front cha nini sasa?
Kimbelembele front vipi mwanangu, mke wangu anatembea na mtu mwingine kwenye chumba changu afu unaniambia kimbelembele front?
Wewe ukikurupuka unaweza ukaenda kufanya kitu kibaya. Hapa inatakiwa unafanya sheria, unafuata sheria. Sasa sikia, mimi natafanya mpango naenda kumuita mjumbe yule pale. Mjumbe ndo kila kitu yani, mjumbe ndo ile full masheria yani. Mjumbe. We mjumbe. We mjumbe. Njoo tutete kidogo.
Vipi tena komando kipenzi?
Sema nini mjumbe? Ushahidi ushakamilika yani ile jambo ninafuatilia mimi ile mambo oya oya ujue.
Ah, yale mambo unafuatilia?
Hii ushahidi sana tu ushakamilika.
Kwa hiyo mshamalizana huko.
Ah, bado sasa jamaa ni leo tumefika pale tumekula deo nini tumekula chabo. Umeona eh? Jamaa kafumania kabisa nikamwona mkewe nini ile sana. Hasa nikamwambiaje, we tulia. Ngoja sisi tufuate sheria kwa sababu mimi mwenyewe nishafanyaga kitu cha ajabu ujue. Nikamwambia wewe tulia, usifanye kitu cha ajabu wala nini. Umeona tuonekana wabaya ujue.
Okay. Sasa.
Nikamwambia wewe tulia, mimi nifuate sheria, ngoja nikaongee na mjumbe nini, ikiwezekana nje naye tujue tunafanyaje.
Ah, sasa kwa hiyo wako eneo la tukio.
Hii
Ah, mzee Ngimbwe vipi? Safi safi kabisa.
watu wako eneo la tukio.
Sasa hebu sikia, kama hapo kwenye eneo la tukio ni hivi. Wewe nenda hapo nani katika ofisi za polisi jamii, kachukua askari, tangulia eneo la tukio, mimi nampigia mkuu wao pale, alafu tukutane hapo. Sawa?
Hilo halina shida.
Hao ndo tunawataka wagoni kama hao. Tena fanya faster sana, fanya fast.
Mjumbe, mimi nakutegemea ujue.
Mimi vile vile nakutegemea kwa sababu kama shahidi.
Ya hivyo sasa.
Yaani nakwambia nataka tuwaonyeshe watu wanaofanya kesi za ugoni kama hizo. Au ni miaka hii 60 wanaenda jela. Kwa sababu ya wanafunzi 30, wao watu wazima 60. Alafu sikia. Wewe hapo ukifika hapo endelea kupiga deo Na mimi kabla mjaanza askari wakifika wasifanye chochote mpaka na mimi nifike nipige deo nihakikishe na ushahidi wangu, sawa eh?
Haina kweli.
Faidi nyinyi tu. Wote tupige deo.
Sasa ukaenda wapi tena? Mtu mimi nishaweka kitu kwenye 18 afu mjumbe ndio ile anakuja afu yeye analeta mambo ya nani? Hizo ukamu hizi. Babu. Ah. Sababu ndio umefanya nini babu?
Nimeamua kuua na nipo tayari kuwajibishwa kwa lolote kwa hili nililolifanya.
Babu, huu msala babu.